Muhimu sana. Maisha ya watu wengi yamelelewa katika kukariri. Elimu pia ya Kiafrika na elimu ya bara la Afrika ni elimu ambayo ilikuwa imebeba kukariri kuliko kufikiri. Na sasa ni wakati wa kipekee sana katika bara la Afrika kuwa na safari hiyo ya kutoka kukariri mpaka kufikiri. Na maisha ya mtu yametengenezwa katika kufikiri. Na kwa kawaida kufikiri sio kufikiri mambo marahisi, ni kufikiri pia mambo magumu. Lakini watu walio wengi pia hawapendi kufikiri. Watu wanapenda kukopi na kupesti. Nimeona mtu anauza baraza hii ya vitumbua, na mimi nikienda kuchukua mkopo naongeza next baraza ya vitumbua. Yaani hivyo ndivyo watu wengi wanaishi katika kukopi na kupesti, katika kukariri maisha. Lakini kiuhalisia maisha yenye majibu na mafanikio ni yale yaliyobeba fikra. Fikra kabisa. Kabisa. Cogito ergo sum, alisema mwanafalsafa mmoja anaitwa Rene Descartes, akisema mara nyingi tunaishi kwa sababu tunafikiri. Na ili ujulikane ya kwamba upo hai ni kwa sababu unafikiri. Na wakati mwingine pia tumekariri, tumesema kila mara ya kwamba when you stop to think you start to die. Unapoacha kufikiri umeanza kufa. Elimu yetu kwa mfano sasa ya Wizara ya Elimu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni elimu ambayo ime advance kwa kiwango kikubwa, na wizara imeanza kufundisha na kuandaa wanafunzi katika kufikiri zaidi. Mimi na mwanangu wa darasa la 3 wanasoma physics, anasoma kemia, wanasoma na anakuambia kabisa what is physics, what is kemia, what is biology, ambayo sisi tulikuta sijui tukiwa form ngapi huko. Lakini wale wa darasa la 3 wameanza. Mwishowe nikasema hao wanawachosha hao watoto. Lakini nikagundua kwamba ni mabadiliko ya kitaaluma na wanawafundisha zaidi katika kufikiri. Na nimeona mtoto anakuja anakuambia baba hivi, akiwa na homework ni mawazo zaidi, kufikiri zaidi kuliko kukariri. Mwanzoni na mimi sikuelewa, lakini kadiri nilivyoendelea kufanya kazi zile za kwao za shule, kila siku jioni nikikaa nikiangalia, ninaona kweli sasa watoto wanaanza kufikiri. Na wanafikiri mpaka nakwambia baba, hebu labda tujaribu kuangalia hapa, hebu tukachukue na kitabu hiki, hebu wanaenda kusoma vitabu. Sasa mtoto darasa la 3 anasoma vitabu. Hiyo ilikuwa wapi? Mtoto darasa la 3 hata tulikuwa tunajua kitabu labda kile cha Rosa na Juma, eti tulikuwa na Rosa na Juma hivyo, ambayo tulikuwa tunavisoma kwenye elimu zetu sisi, na ilikuwa tu ni kukaririsha. Mto upi mrefu kuliko mito mingine? Malagarasi. Ziwa gani refu kuliko maziwa mengine? Tanganyika, huko Sumbawanga. Ni mlima gani mrefu katika Afrika? Kilimanjaro, huko kwa Wachaga. Hivyo nani alianza kujua mlima Kilimanjaro? Ansimea, na sio yule Mchaga Lauo aliyempeleka Ansimea huko kwenye huo mlima, na sisi tulikuwa tunaokota kuni pale. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kufikiri ni kwa maisha ya kawaida kwa Afrika ni kama kitu kipya, kwa sababu most of people na vizazi vilivyopita na elimu iliyokuwepo haikuandaa watu katika kufikiri. Lakini namshukuru Mungu sana sasa ukiona tunazungumza juu ya ukombozi wa kifikra, ukiona tunazungumza juu ya kufikiri, kutoka kukariri mpaka kufikiri. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, ninyi ambao ni wazazi na walezi, muungane pamoja na serikali na Wizara ya Elimu katika kuwafanya watoto wafikiri. Kwa mfano sisi tuna shule hapa Jerusalem, na shule yetu pale watoto wanapaswa kufanya nje ya masomo yao ya kawaida ya hesabu sijui na Kiswahili na English, lakini pia wanapaswa kujifunza hizo amali, kwa maana ya kwamba kuwepo na cherehani, kuwepo na agriculture, kilimo cha mboga mboga mjini, wawepo na uwezo wa kujifunza muziki, kujifunza maisha.
Na skills za maisha, life skills. Na wakati tunatafuta usajili wa hiyo shule, walituambia ni lazima tuwe na hizo vitu. Kwa hiyo bahati nzuri tulikuwa na kiwanda na chuo cha ushonaji hapa cherehani, ambazo watoto wanafundishwa namna hata ya kutumia cherehani kushona na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikaleta impact kwenye maisha yao na kufikiri. Na sisi tumeona, na mimi nimeona, nimeenda nchi mbalimbali duniani, na moja nilitembelea Marekani, shule ambayo watoto wanaanza kufikiri mapema kabisa. Mainjinia wanafikiri kama mainjinia, madaktari wanafikiri kama madaktari, viongozi wanaanza kufundishwa thinking ya leadership, wanafundishwa namna ya kuthinki mapema kabisa wakiwa kwenye level za chekechea. Nilitembelea shule moja kule Michigan na nikaenda kwenye darasa la awali, nilishangaa kuona hata darasa lao liko kwenye mikondo. Hawa wana think juu ya engineering, hawa wana think juu ya siasa na uongozi, hawa wana think juu ya udaktari na taaluma mbalimbali. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana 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 kwamba Mungu anatupa nafasi ya malezi, lakini katika kuwatengeneza katika kufikiri. Na namshukuru Mungu sana, shule yetu ni shule ambayo inaandaa watoto katika kufikiri kwa namna ya kipekee. Shule yetu ya Jerusalem Pre and Primary School hapa Kijitonyama. Katika kufikiri tumewekeza zaidi katika kufikiri kuliko kitu kingine. Na tunawakaribisha wazazi ambao mna watoto mngependa wapate nafasi ya thinking capacity yao ya kuthink. Tulikuwa na kikao cha kwanza cha wazazi juzi, baada ya kumaliza hii semester ya kwanza, na tulikuwa na kikao ambacho wazazi walikuwa wanashangaa namna watoto wamekuja wana reason, wana hoja, wanafikiri, wanauliza, yani hivyo. Lakini tunamshukuru Mungu sana. Kazi yetu ni kuhama kutoka kukariri mpaka kufikiri, na ni kizazi kipya cha kutoka kukariri mpaka kufikiri. Wazazi na walezi, ninawatakia baraka za Bwana. Tusizae na kuandaa kizazi cha red made. Hebu tuandae kizazi cha watoto ambao wanafikiri. Ninakuomba tu nimalize ili uondoke zako kazini. Sio lazima kila mara umeme ukikatika ununue umeme on spot. Sio ukikatika, luku ikiisha, ununue on spot. Na ununue mchana. Nunua saa 3, angalau masaa mawili wakae kwenye giza wafikiri hivi giza likoje, linafananaje na tulipokuwa tunatumia kibatari. Yaani hivyo unampa nafasi ya kufikiri tu. Sio kila kitu red made. Umeme hivyo saa 10 na ushanunua, ushaeka hiki, hawajuagi hata giza. Sasa leo hatusubutu hata kuwalaza na njaa kwa sababu hawajui hata njaa. Watoto wenyewe hawajui njaa. Sisi ndio tunajua njaa wa Africa original. Unalala usiku unarefuka kama wiki 3. Siku moja unarefuka kama wiki 3 umelala na njaa. Lakini ilitupa nafasi ya kufikiri, ilitupa uwezo wa kufikiri. Ukiona kizazi hiki kilichopo, ninyi watu wazima mlioko leo miaka 50 and above, ni kizazi cha watu ambao at least wana fikra kiasi fulani. Hasa kuna chotara wamezaliwa hapa katikati, Mungu wa Israeli, wanasema wanavyotaka. Basi akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.